Kwa nini tablighi haifai? Hili ni swali ambalo mpaka kesho halijajibiwa na sijui kama litajibiwa. Yaani tablighi haifai kwa nini? Au tablighi ni bidaa? Naam, bidaa yake iko wapi? Yaani ule ubidaa wa tablighi uko wapi? Zamani walipoanza barabara zao walisema hivi, dawa hatuipingi, tunapinga jamaa. Nikiwa pale Ilala, hiyo nukta ya jamaa tukaigongelea misumari ya nchi 16. Sikuisikia tena kwamba shida ni Maulana Eliasi kuanzisha jamaa. Nikaambia wewe unamsema Maulana Eliasi kuanzisha jamaa, kwani jamaa hujaziona ndani ya kitabu cha Allah? Hii hoja ilikufa. Wakaja na hoja nyingine, dawa tupingi, tunapinga kaifia. Hiyo kaifia na yenyewe pia mpaka leo haizungumzwi tena. Sasa hivi wanatembea tembea, dawa sio tatizo, tatizo ni zile akida za waasisi hawa kina Maulana Eliasi, wakina Abdul Wahabi walikuwa masufi. Lakini hoja ya msingi kwamba tablighi haifai. Kwa nini haifai? Amna. Tablighi ni bidaa, ile bidaa yake iko wapi? Yani tablighi bidaa, tuambieni sasa ile bidaa iko wapi? Kivipi yani inakuwa bidaa? Kwa nini anacheka mmoja wenu kwa kitu ambacho yeye mwenyewe anakifanya? Niliuliza swali, nyie mnafanya taalim, mnasomesha, kwani kusomesha mtume hajasomesha? Tunaulizana mabwana, mtume hajasomesha? Kasomesha? Haya, mtume kafanya dawa hajafanya dawa? Kafanya dawa, si ndio? Okay, nyie masalafi leo mnasomesha na sie tunafanya dawa. Ile kaifia yenu ya kusomesha ndio kaifia ile ambayo mtume aliitumia katika kusomesha. Enzi ya mtume sallallahu alaihi wasallama, tuonyesheni madrasa japo ya kusingiziwa kwamba hii ni madrasa ya Abu Huraira, Abu Huraira Islamic Foundation. Abu Huraira ana madrasa yake, Abu Bakari, Omar, tuonyesheni. Alafu wakawa na kaifia ya kusomesha, kaifia ya kusajili wanafunzi, wawe na fomu ibtidai, mutawasita, thanawi, jamia, doktora. Siku hizi kuna madoktor, hata huyu shekhe wangu mwenye kitabu hiki anaitwa doktor. Nyie madoktori nyie. Bwana, hii kaifia nyie mmeichomoa wapi? Kama shida ni kaifia, nyie mna ibtidai, sie tuna siku tatu. Ehe, mnasomesha, si tunafanya dawa. Ibtidai sie tuna siku tatu, ibtidai yetu hiyo. Thanawi sie tuna siku 40. Jamia sie tuna miezi 4. Ama gogoro la kaifia linatoka wapi? Mwachekaje kwa kitu ambacho na nyie pia mnafanya? Alafu umo ndani umo Umo ndani ya ile kaifia. Ile kaifia, ndugu zangu, msione tu ibtidai, kule ndani pia kuna vikorombwezo, kuna majaribio, kuna mitihani, kuna vyeti, yani kuna mambo mengi yako mule ndani. Yani mule ndani mule kuna vitaalimu, kuna taalimu gashti, yani vipo hivyo. Hii kaifia nyie mmeitoa wapi? Hebu vunjeni kwanza nyie. Ehe. Alafu taalimu mnayoifanya kwa ile kaifia mliyokuwa nayo, maana yake ni taalimu ambayo mnaifanya katika utaratibu wa kufuatilia hata maendeleo ya wanafunzi. Mnawapima mitihani, mnawapima kwa mazoezi, mnawapa motisha kwa yani kuna majambo ya ufuatiliaji. Ukienda katika muda ambao sio wa usajili, unakataliwa, unaambiwa njoo mwakani. Tuonyesheni mwanafunzi ambaye Mtume alimrejesha akamwambia, umechelewa, siwezi kukusomesha, njoo mwakani. Sasa kaifia hapa lazima tupangarishe. Maulana Elias ndio muasisi wa hii kaifia, sawa? Sisi muasisi wa kaifia hii anajulikana Maulana Elias. Nyie kaifia yenu ya taalimu mnamjua muasisi wake? Nendeni mkaulize, na nakuulizeni masalafi hapa, siku yake mje mfanye muhadhara, mtueleze muasisi wa kaifia ya taalimu mnayoifanya nani? Alhamdulillah, kaifia hii haya, muasisi ni Maulana Eliasi, Maulana Sheikh Al-Allama Muhammad Ilyas, muasisi shekhe, tena shekhe min ahli sunna wal jamaa. Tunamjua, yani tunamjua vizuri kabisa, tunamjua baba yake nani, katokea kijiji gani, Al-Kandarawi, tunamjua. Haya, nyie aliyekuasisieni hii kaifia ya kusomesha ibtidai mutawasita, umekuja fomu zimeisha, umechelewa, njoo mwakani, ni nani? Tuambie ni nani? Sasa leo kuna mambo matatu nataka tuje tuyatazame. Hii ni misamiati inayotumika kama fimbo na bakora. Nataka tuipitie hii taratibu taratibu. Nataka tuje tuangalie manhaju da'wa. Manhaj ni kitu gani? Alafu katika manhaj kuna jambo lingine hapo muhimu sana, wasila. Alafu na kitu cha mwisho tutakuja kutazama uslub. Haya mambo yanapatikana katika fikihu dawa, katika elimu ya dawa, elimu ya usulu dawa. Manhaji ni nini? Asalibu ni kitu gani? Wasila ni kitu gani? Alafu mwisho twende tukamtazame Al-Allama Muhammad Ilyas alifanya nini? Je, alichokifanya ametoka kwenye manhaji au yuko ndani ya manhaji? Alichokifanya bidaa au sio bidaa? Alafu mje mtuhukumu biiznillahi, muda ukipatikana. Leo haya ndiyo yatakayokuwa masomo yetu. Tunamwomba Allah tufanyie pesi katika haya. Subhanakallah.